Tupate taarifa inayofungamana na siasa ambapo viongozi wanaoegemea chama cha UDA katika eneo la nyanda za chini mashariki mwa Kenya wameazimia kushinikiza kuchaguliwa tena kwa mbunge wa Mwala Vincent Musyoka kuwa katibu mwandalizi wa kitaifa wa chama cha UDA wakati wa uchaguzi ujao wa nyanjani. Wakiongozwa na mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai, wanasiasa hao pia wananuia kupigia debe chama hicho tawala katika eneo hilo kunradhi, ili kukiongezea maarufu kabla ya uchaguzi ya mwaka 2027.
Tumekubaliana the three Lower Eastern Region counties, sisi wote the 60 delegates from those three counties, we will put them in one basket and rally them behind our brother Honorable Kawaya, either for the seat of the organizing secretary of the party or for a bigger seat in our party. Because come 2027 elections, we got 20% of the presidential vote in Ukambani. No, this time we are not going for anything less than 50.
This is the team. This is the team. Sometimes we take a lot of time to fight over non-issues. And in leadership, hata viongozi pale, wakiona mna chapana chapana na vitu haziko, they get busy with the people who are united. A divided team cannot even agree on a simple thing like what are your priority projects. Kwa sababu ukiwa huu group kidogo, group ingine, huyu anakuja na hii, huyu anasema hiyo hatutaki, huyu anakuja na hii, rais anauliza mnataka aje, hamjui mnataka nini. So it is not an option. We must agree that His Excellency the President has no other team other than yourselves here.